Eneo la makutano ya barabara ya John Kijazi hapa Ubungo jijini Dar es Salaam, kama unavyoona nyuma yangu hivi sasa ni lori iliyokuwa imebeba mizigo ya mchele kutokea Morogoro. TBC tumefika hapa kuona hali ilivyo, lakini namna ilivyokuwa. Nami nimezungumza na dereva wa lori hili, naye akaelezea mkasa mzima. Naam, ni dereva wa gari lori.
Ni dereva lori gari hii.
Nini ambacho
Gari ikawa imefeli breki, kashika end breki na breki gari ikawa imeshindikanika. Nikabidi nilazimishe kukata kona hapa, ndio nipoangushia gari.
na pengine hukugundua mapema kwamba kuna shida mfumo wa breki ama nini kilichotokea?
Hii ni kitu ambayo naona imetokea tu kwa sababu kati nashuka na hiyo down kufika hapo katikati, nashika breki ili nisimame, gari imekataa, nafunga end breki, gari imekataa. Kwa kutokana na mfumo tu wa magari ambayo jinsi ambayo ilipo, kama imefeli breki, imefeli breki. Nikailazimisha, nikaangusha gari. Nimepata msaada kwa haraka kutokana na askari walikuwepo. Ndio msaada wangu mkubwa.
Nini kinachoendelea sasa hivi?
Kinachoendelea sasa hivi ni kufurulisha mzigo ili tunyanyue gari, tuangalie na mambo mengine ambayo ya kutokana na serikali itakapoamua jinsi ambayo ajali iliyotokea kwa kudondosha gari hapa ambayo ikifeli breki.
Ajali hii imetokea saa ngapi?
Ajali imetokea kwenye saa 10 na dakika 10 ndio nilipodondoshea hii gari hapa. Ni sisi wawili ambayo tulikuwa ndani ya hii gari na mimi ndio dereva na driving na tanibo yangu, tumetoka vizuri.
Gari yako ilikuwa inasafirisha nini?
Nasafirisha mchele na baiza mzigo zaidi ya zaidi mingi tu ambao tunasafirisha nje na ndani.
Kutokea wapi? Nyuma yangu ni baadhi ya wananchi ambao ni mashuhuda walioshuhudia lori hili lilivyokuwa likidondoka mahali hapa na kueleza mkasa ulivyotokea.
Hii ajali wakati inatokea, mimi mwenyewe nilikuwepo hapa, nimeishuhudia. Dereva alitokea Kimara anaelekea Buguruni. Taa zilikuwa zimemruhusu, lakini zilikuwa zishazima kwa sababu ile nyekundu ilikuwa ishawaka, lakini alikuwa anawahi. Kilichotokea, alitaka awahi, alafu akiwa na spidi kubwa, alipokunja kona gari ilimshinda na ikadondoka.
Naitwa Idrisa Rashid. Nilikuwa nimesimama pale Level City, nikaliona hili lori ghafla linatokea Mbezi, linakunja. Sasa katika kukunja kona hivi ili akati aende hivi dereva, breki zikawa zimebana, akaona kwenda mbele hivi takuwa kazi, ikabidi alikunje hivi. Sasa ile kuikunja hivi ndo mzigo ka mimea ika imepinuka hivi. Lakini tunamshukuru Mungu kwa haraka zetu tukabidi tuwahi kuwaokoa dereva na msaidizi wake. Tunamshukuru Mungu katika kuwaokoa kwa wote wazima, hakuna majeruhi, hakuna aliumia, hakuna.
Endelea hivi sasa katika eneo hili ni zoezi la kufaulisha mzigo ambao ni mchele kutokea mkoa wa Morogoro na kuja hapa jijini Dar es Salaam na kufaulisha kwenye lori hili kama ambavyo unashuhudia mahali hapa, na baadaye lori ambalo limeweza kuanguka hapa barabarani liweze kuondolewa. Kutoka hapa Ubungo jijini Dar es Salaam, mimi ni Ngarayai Ole Kimosa wa TBC.